Siku chache zilizopita kulishuhudiwa wimbi la mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi yaani albino kwa imani za kishirikina hususan kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa. Katika kipindi hicho walengwa walihamishiwa kwenye kambi maalum kama njia moja ya kuwakinga na utekaji. Kwa sasa shirika la Disability Relief Services DRS ambalo linawahudumia watoto wenye ulemavu wa ngozi limezindua kampeni ya mafunzo kwa wazazi wenye watoto albino ili kuwajumuisha watoto hao na jamii na kuondokana na kutengwa au kunyanyapaliwa. Akizungumza kwenye mdahalo uliowaleta pamoja wajumbe, viongozi na wanakijiji wa kata ya Kangolo wilayani Magu, afisa mipango wa shirika hilo la DRS Vivan Kori anazungumzia mikakati na lengo la DRS mkoani Mwanza.
Kupitia vyombo vya sheria ni kwamba kama asasi tunaendelea kufanya kazi kwa karibu kwa kushirikiana na watu wa KCBRP pamoja na wafadhili wetu Lilian Foundation, lakini kwa ukaribu zaidi na viongozi mbalimbali wa ngazi za vitongoji, vijiji pamoja na kata, kwa sababu hawa ndio wanaishi na jamii moja kwa moja. Kupitia wao tunaamini ule mwamvuli wa wao kujificha au wazazi kuficha watoto hautokuwepo tena. Na kwa kutoa elimu iliyo sahihi na taarifa sahihi kuhusiana na masuala ya ualbino, tunaamini jamii itafunguka na kuweza kutoa taarifa sahihi za watoto wenye ualbino au watu wenye ualbino wanapatikana sehemu gani. Lakini pia jamii kushiriki moja kwa moja kwenye ulinzi na kumsimamia mtoto mwenye ualbino na kumweka katika mazingira jumuishi, aweze kufanya shughuli za maendeleo pasipokuwa na hofu, aweze kuchangamana na watoto wengine pasipokuwa na hofu, aweze kwenda shule na kupatiwa elimu na kwa vifaa ambavyo ni saidizi ambavyo jamii pia inaweza ikavipata ili kumwezesha mtoto huyu aweze kupata elimu inayomwezesha kupiga hatua na kuweza kujiwekea maendeleo yake binafsi, lakini maendeleo ya taifa kwa ujumla.
MCL Makala imetaka kufahamu kama iwapo shirika hilo litafanikisha azima yake ya kuwaondoa watoto hao waliopo kambini na kuwarejesha nyumbani baada ya kutoa elimu kwa wazazi wahusika. Aidha, uelewa mdogo wa maarifa umetajwa kuwa chanzo kikubwa cha wazazi kuwatelekeza watoto wao katika kambi. Sara Ganya ni afisa maendeleo wa kata ya Kangolo na amekuwa na haya ya kuzungumzia.
Kwa wamama wale ambao wamewapeleka watoto wao kwenye makambi, tuseme kwamba ni ukosefu tu wa elimu, na ukosefu wa elimu huo unapelekea sasa hao wamama kushindwa kuelewa umuhimu au thamani ya watoto wao, wakijua kwamba pengine ualbino ni tuseme kwamba ni laana au ni vibaya au ni watu ambao hawana umuhimu katika jamii. Unaona? Kwa hiyo mimi nitasema kwamba wamama ambao watawatelekeza watoto wao au ambao wamewapeleka watoto wao kwenye makambi na kama hawaone umuhimu wao ni kutokana na ukosefu wa elimu.
Mawazo ya Ganya yamekuwa tofauti na diwani wa kata ya Kangolo Helbert Faustin ambaye anasema mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi yana uhusiano mkubwa na viongozi wa kisiasa.
Sasa kwenye mazingira kama haya ambapo unakuwa na kiongozi ambaye uwezo wake wa kuweza kupambanua mambo ni mdogo, na wakati huo tunajua kwamba katika jamii zetu, hasa katika jamii zetu sana sana upande wa kanda ya Ziwa, tunajua kwamba mambo kama ya kishirikina, ambapo tumeshuhudia imani za kishirikina, watu wakishawishika kwamba mfano baadhi ya vitu vinaweza vikaleta mvuto wa kibiashara, mvuto wa kupendwa na watu, mvuto wa kuweza kuwa na ushawishi. Sasa inapotokea kwamba unakuwa na kiongozi wa kisiasa ambaye uwezo wake ni mdogo, kwamba hasa wa kupambanua mambo, akiwa na sifa kuu tatu za kujua kusoma na kuandika, na akawa anaona kwamba uwezo wake kuweza kujieleza na kuweza kuambia mahitaji ya wananchi kwamba ili aweze kuchaguliwa atafanya hiki na hiki, lazima atatafuta namna nyingine mbadala ya kuweza kutafuta ushindi au kuweza kutengeneza ushawishi. Na matokeo yake njia mbadala ni kuweza kutafuta tiba asilia, hasa tuseme moja kwa moja hapa tunazungumzia kwa masuala ya kupiga ramli, masuala ya kujihusisha labda na waganga wa jadi, kwa sababu tumeshuhudia mara nyingi sana ushawishi huu wanaoufanya wanasiasa mara nyingi ambao unakuta ni wa nje na taratibu. Tumeshuhudia nje na hapo unaweza kukuta kuna viongozi wa kisiasa anasema labda dawa zikimwagwa labda njia panda. Tumeshuhudia kipindi cha uchaguzi watu wakiweka labda madawa katika visima.
Lakini pia takwimu halisi za kubaini idadi ya albino katika baadhi ya maeneo bado ni changamoto, kama anavyobaini Dr. Nashon Mpilipili, msimamizi wa zahanati ya Bujashi wilayani Magu.
Cha msingi zaidi pale kufahamu ni kwamba jamii kama jamii kwanza ielimishwe kufahamu kwamba albino ni mtu wa kawaida kama watu wengine, kwa hiyo na yeye anahitaji kupata mahitaji.
Ya kawaida kama jamii wengine. Na wanachohitaji zaidi kuelimishwa zaidi ni kuhusu chanzo cha mtu kuwa albinism, kwa sababu watu wengi wanakuwa na imani potofu wakifikiri kwamba mlemavu mwenye ugonjwa wa ngozi ambaye ni albino, wanafikiri kwamba akitokea katika jamii huenda ni kurogwa au ni mikosi inayotokea katika jamii bila kuelewa chanzo chake.
Hata hivyo, afisa ustawi wa jamii wilaya ya Magu Coleta Sanga anazungumzia hali ilivyo kwa sasa, kwani wilaya ya Magu inatajwa kuwa moja kati ya zile zenye kesi nyingi za ukatili dhidi ya ualbino.
Ulinzi umeimarishwa kuanzia ngazi ya kitongoji mpaka ngazi ya wilaya. Hivyo basi kwa miaka ya hivi karibuni hatujapata tukio lolote la kukatwa au kutishiwa kwa watu wenye ualbino, isipokuwa kwa mwaka 2014 kuna binti alihisi ametishiwa, lakini tulivyofuatilia pia ilikuwa ni migogoro ya kimahusiano. Kwa kuwa yeye ni binti, ilikuwa ni migogoro ya kimahusiano kati yake yeye na mtu mwingine, na pia ilikuwa ni migogoro ya kifamilia ambayo ilikuwa haihusishi hali yake yeye kama albino.
Afisa wa usalama katika kituo cha Kisesa, Inspector Joseph Paul, anasema kwa kiasi fulani ripoti ya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino umepungua.
Nikasema kwa ujumla hali ya kiusalama kwa changamoto za albinism ni njema, kwa sababu kwa kipindi ambacho nimekaa kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja hatujapata tukio lolote ambalo linahusiana na aidha kujeruhiwa au kwa namna yote kumbuguzi albino. Kwa hiyo kwa ujumla naweza nikachukua kwamba hali ya kiusalama upande wa wenzetu albinism ni salama.
Jonathan Musa, MCL Makala, Kisesa wilayani Magu.